Nataka pesa nenda kwa Mo, mimi masikini sema kichuya. Eh bwana, siongee sana mbudu pamoja, wasijue waje kwa wingi kama kawaida. Tuna nyimbo mpya mimi na Tunda Man kama kawaida. Sisi waongeaji sana, sisi watu wa burudani mwanzo mwisho.
Tanzania Tunda Man. Mimi bwana Simba Sports damu jamani. Huyo anasema Yanga huyu bwana mimi nitakumaini. Au sio mimi nasema hivi siku ya nane kwanza bwana Manara bwana ame surprise sana. Mimi hamna mtu mwana mkono mzimia hata kama zile si tatu. Nitaka sio mtu wa kawaida ujue kabisa. Kwa hiyo bwana kudondoka pale Simba Sports naona kabisa kuna watu watapata tabu sana. Nataka kuambia Simba Sports ni chama la wana, we unajua. Damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Wale ni vibonde wetu, hakuna asiyejua. Pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we kichuya wewe, we shangilia we Kagere we. Bwana mimi sisemi sana. JB Kibonge, mara za Simba sio za kula. Nani anabisha we Tanzania wanisha manula. Bwana mimi siendelei sana. Tukutane Jumatano, au sio?
Mi sio mwongeaji sana, sijuagi sana kuongea kwa sababu nafikiri politicians ndio kazi yao kubwa sana. Mi nafanya mziki jamani, kwa hiyo watu waje tuenjoy mziki mzuri, tucheze kwa sababu sisi tunaipenda Simba na ndio Simba chaguo letu. Lazima tunengeneke. Tunanengeneka vya kutosha, kwa naomba sana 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 fans wa Simba, fans wa wenzetu wale tuje
Mbali ya uigizaji, mimi ni mtumishi, na wengi ambao tuko nao karibu wanajua nimeokoka. Kwa hiyo katika vitu vitatu vinavyonifurahisha duniani ni kwamba na sali na kuabudu kuhakikisha nikitwaliwa naenda mbinguni. Lakini kitu cha pili ninachofurahia katika maisha yangu ambacho nyinyi hamkijui ni kumfunga Yanga. Yaani hiki ni kitu cha pili katika maisha yangu. Kwa hiyo usajili ulipotajwa, mimi niko karibu kidogo na wachezaji pamoja na viongozi. Kwa hiyo nafuatilia kila siku mbali ya kuwa shabiki. Kwa hiyo usajili ulivyotajwa, hata afya yangu sasa hivi naiona iko vizuri kwa sababu na uhakika kwamba tutawafunga Yanga safari hii. Mimi siangalii tu tarehe 8, naangalia vikosi vyote viwili kwa sababu kumfunga Yanga ni kitu kizuri ninachokipenda huko duniani kuliko hata kula. Kwa hivyo kwa kikosi ambacho kimetajwa na nimeambiwa tena kwamba kuna mchezaji mwingine kutoka Zambia ameongezwa, kinanifanya niishi kwa furaha sana. Na hata ninavyoshabikia, ninavyoitangaza klabu yangu, ninavyopita mbele za watu nikiambiwa Simba huyo, najisikia furaha sana. Moja kati ya mambo mazuri niliyofanya ni kuchagua Simba. Namshukuru sana babu yangu kwa kuniongoza kuchagua Simba. Naishi kwa furaha sana nikiwa nashabikia Simba hata kuliko nikiwa sina pesa. Naweza mkasema ni utani, lakini ndivyo ninavyoishi. Nina furaha sana ndani ya Simba na tutapita popote vifua mbele this time. Yani I'm confident.
kabisa
Yani kikosi hiki nafikiri kitakuwa ni kikosi bora kuwahi kutokea.
hivyo yani.
Hata nyinyi wenyewe waandishi mkikiangalia kikosi hiki mtakubali. Tuachane na mambo haya mengine yote. Ni kikosi ambacho kina wachezaji wa kila namna. Na nimekuwa nikiongea na wachezaji wengine, kupata namba sasa hivi Simba ni tatizo kama kupata namba katika ile klabu nyingine ambayo siwezi kutaja kule England. Tatizo. Yaani unajua kikosi kina sheheni hivi. Ukiangalia wewe mwenyewe, ukiangalia umpange mtu hujui utampanga nani. Namba 9 wako karibu sijui watatu. Mabeki huku wengine wenye akili wameanza kuondoka kwenda kutafuta sehemu kwenye mkopo kwa sababu ni ngumu. Ni ngumu kucheza, yani kuwa katika first 11 Simba ni kitu kizito kweli kweli. Yaani katika mtu ambaye ana matatizo makubwa ni kocha. Kupanga kile kikosi sio mchezo. Haji, we are very proud. Waambie viongozi, sisi waigizaji na wanamuziki tuliokuwepo hapa, we tuko proud sana na Simba. Usajili uliofanyika ni usajili wa kimataifa. Mchezaji yoyote sasa hivi hapa Afrika Mashariki akiambiwa anakwenda Simba anafurahia.
Absolutely.
Wewe jigeuze uwe mchezaji alafu uambiwe unapata ofa kwenda Simba. How do you feel?
Good.
This is Simba bwana kweli.
Pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.